Hali ilikuwaje hapo nyuma kwenye kamata kamata kiasi cha kuleta kero na wafanyabiashara kuamua kufunga maduka yao, na hapa sasa hivi unapowataka na kuwaomba warudi kufungua maduka yao, nini ambacho kimebadilika?
Naomba usogee kidogo kwenye mic please.
Kwanza TRA walitumia nguvu mno kwenye kukusanya mapato.
Okay.
Na hii tulimwambia kamishna kwenye kikao kwamba inawezekana ukawa unasifiwa na viongozi wakubwa kwamba wanakusanya hela nyingi sana, lakini za jasho la damu. Kumbe unawasifia, mama anakupongeza, lakini kumbe unawaumiza wafanyabiashara, wanafilisika. Kwa hiyo TRA huku Kariakoo walitumia nguvu kubwa
Ukisema kutumia nguvu walikuwa wanafanyaje?
kukagua mizigo, kutoza faini kubwa, wakaenda mbali zaidi, walifanya kitu ambacho kilikuwa kinachukiza na kilikuwa na nchi nzima, kufunga akaunti.
Ah, kilifika huko.
Wamefunga akaunti sana za wafanyabiashara. Deni kidogo, ukienda benki akaunti iko seized. Na walikuwa wanafanya ikifika mwisho wa mwezi, karibu na mwisho wa mwezi, wanafunga tu akaunti, wanaamua wanafunga, wanafunga.
Mzigo umeingia.
Ukipata usumbufu uende ongee nao, lipa kidogo. Wakichungulia kuna hela wamefunga.
Tena mwenyekiti, kwenye hili la kufunga akaunti, Edo, hapo nyuma kidogo wafanyabiashara wengi kilio chao kikubwa ilikuwa ni kufungiwa akaunti. Yaani pesa ikionekana imeingia, inatajwa kwamba akaunti nyingi zilikuwa zinafungwa na watu wengi hawakurejeshewa kiasi kile cha fedha ambazo ziliingia. Kumekuwa na minong'ono pia siku za hivi karibuni kwamba mchezo wa kuendelea kufunga akaunti na fedha za watu kupotea kwenye mfumo huo zinazungumzwa zungumzwa huko kwenye vijiwejiwe vya kahawa kwamba hali imerudi tena vile vile.
Ndio ile ambalo mwenyekiti anazungumza.
Maana kulikuwa kuna vitu viwili, kuna kufunga akaunti na wakati ule ilikuwa ni kuchota pesa kwenye akaunti alafu wanafunga.
Mzigo unaondoka.
Inatajwa pia kwa taarifa zisizokuwa rasmi kwamba kama huo mchezo umerejea upya.
Aha.
Ndio maana tunataka tujue hali ya wafanyabiashara kwenye hili ikoje pale Kariakoo.
Sasa ili kufunga akaunti ni moja, lakini walienda mahali ndio nikawa tunafikiria tunasema labda weledi wao kusanya kodi uliishia hapo, labda wapelekwe tena shule kidogo, au waletwe wapya wenye weledi mzuri au maarifa ya kukusanya kodi, kwa sababu unafunga akaunti ya mteja, unamwambia lipa deni ile ambalo umelitengeneza. Baada ya muda mteja anakuonyesha VAT anazodai, unahamisha zile VAT, unazirudisha, unazicancel, yani unazichomoa zote, alafu unamwambia naomba purchasing yako, naomba sales yako, na ni usumbufu ambao ukiangalia picha yake ni uonevu. Sasa mashaka ni kwamba ukweli tukubaliane, makusanyo ya siku moja Kariakoo ya siku moja tu ni karibu milioni 472 per day.
Per day.
Alafu TRA hawa hawa wanatutia hasara ya karibu 1.4 B kwa hizi siku tatu, nao waadhibiwe. Hatuwezi kukubali ukikosea kidogo TRA adhabu. Lakini hawa tumefunga siku tatu, makusanyo kama haya hayajapatikana, yamepotea.
Yamepotea.
Alafu wanabaki pale pale. Alafu tunaendelea na mchezo ule ule. Wafanyabiashara kufunga ni kuumizwa na kuumia. Walishindwa kupata weledi wa kuchunguza na kujua kwamba hapa tufanyeje.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.